Amekuwa nguzo imara kwa kanisa liwalo lolote ni wamama. Haleluya! Ukienda makanisani majority ni wamama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama nawaombea baraka za Bwana, neema ya Mungu, kibali cha Yehova kinene juu yenu. Muwe baraka kwa jamii zenu, muwe baraka kwa mwili wa Yesu, muwe baraka kwa nchi. Haleluya. Pastor Carol was challenging me this morning while he was sharing the word of God before the Garden Hills Assembly. Akanisomea kitabu cha Yeremia, nimesahau mlango wake. Nabii anazungumzia wanawake. Ondokeni, wekeni mikono yenu kwa vichwa, ombolezeni, kwa sababu uovu umejaa. Bwana sikia kilio chenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niambia nipige kigaragara sitaweza. Ambia mama piga kigaragara. Bwana Yesu asifiwe. Watu watajua kuna sherehe mahali, kuna kitu chema kimefanyika mahali. Tunaishi kizazi kiovu kichafu. Kanisa la Kristo linawahitaji wamama wa Yesu ambao watagaagaa wamwambie Mungu, tulindie taifa la Kenya, tupe amani Kenya, tengeneza watoto wetu. Naishi maeneo haya, vijana wengi wa Kikikuyu wakiwa wamesimama njiani na walikuwa wanafanya kitu kibaya, na waone mama ametokea, akisema tu "Kai wabadilike." Na wetu
Nawaombea katika jina la Yesu, mate yenu yakitemwa kwa watoto wetu wasikie.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yuda kumsaliti Yesu yalikuwa ni maamuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hata Petero licha ya vitisho na mwili kumwambia ni chungu sana kumkana Yesu,
Yalikuwa maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini maamuzi mawili kati ya hawa wawili, Biblia inasema hata baada ya Yuda macho yake kufunguka, alihiari kujimaliza,
Yalikuwa ni maamuzi.
Lakini Petero macho yake yalipofunguka alimtafuta Yesu. Tuna maamuzi ambayo tumeyafanya katika maisha yetu ambayo tuliona ni mema, lakini yakaleta machungu. Yesu aliyetufilia msalabani yu hapa pamoja nasi, anaishi pamoja nasi, anangojea urejee mikononi, nawe akupe afueni, akusamehe makosa yako, akutengeneze uwe chombo. Ndiyo ulikosa, kama ulifanya maamuzi ukakosa, fanya maamuzi ya kurudi kwa Yesu.
Haleluya. Mwana mpotevu alifanya maamuzi, kiburi kiliinuka ndani mwake,
Msasa, Baba, nipatie vitu zangu, nipatie haki yangu.
Azifu walikuwa wanasaidiana na baba kutafuta. Wale mmezoea mtainherit vitu vya baba yenu, mwende kuwauliza walipata aje kwanza, kabla ya kuinua kidole kusema mimi sikukuita unizae. Baba na mama walikuwa wanatembea huwa hatuna kumanyitana ana kukume kamuona. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi kusikia mwanaume anatengeneza mtoto? Mmewahi kusikia mahali mama anatengeneza mtoto?
Kijana akasema nipatie. Baba akaketi akamshauri, akamwambia hapana,
Hata ndugu yako mkubwa hajafanya yale umefanya. Subiri, kuwa na subira. But because of ile ego
nimefika. Akakutana na timu ingine walioambia wazazi wao, twende hapa, sisi tulipewa, endelea kulalia maziwa. Akamwambia baba, nimeamua naenda. Dadi akasema sawa mwanangu, ichukue. Alikokwenda hakupata amani.
Haleluya.
Kilichochaguliwa kwa njia ambayo haikumpendeza Mwenyezi Mungu
hakina baraka. Naona.
Pigia makofi. Sema hoye hoye, leo tutakula, tutastarehe. Mpumbavu amesema moyoni,
ninayo mali, nikule nikunywe, kesho nitakufa.
Na baada ya kifo,
alikokwenda alikutana na mazito machungu, alifyonza vitu ambavyo hakujua vilipatikanaje.
Sometimes ukiwa mgeni mahali, kuwa mnyenyekevu. Umepata sofa set iko, itumie vizuri,
ujue ilipatikanaje. Haikuanguka tu kutoka mbinguni, watu waligharamika.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza alifanya maamuzi, alirudi kujiita miti.
Na mwanadamu mzuri mpaka uwe na reverse gear. Mwanadamu asiyekuwa Mungu aliyeweka reverse gear kwa watu waliotengeneza magari, pia uwe na reverse gear.
Usiwe unasema tu nembombo nisusu, naweza kupita kwa mabati. Nuna. And then the guy said, hii maisha si kuzoea, hii maisha si kuzoea, nitarudi. Alijiita meeting tena. Sioni mtu akimshauri. Biblia inamnukuu ikisema akafanya maamuzi, akasema sikufukuzwa nyumbani, nitarudi. Baba yangu ana mali nyingi, hata nikirudi ni mfalme tu miongoni mwa wafanyikazi, sina shida, lakini nirudi kwa mji wa baba.
Haleluya! Hakuna msukumo mahali. Alipokuja baba alisema, nilidhani ulikuwa umekufa, lakini haye, kumbe mwanangu yu hai. Akasema banquet kubwa
itengenezwe na mwana akakaribishwa. Ijapokuwa kijana mkubwa alikuwa na hasira, mbona kamrejesha? Kitu kimoja baba anasema, tulidhani umekufa, kumbe uko hai, karibu nyumbani.
Kabla utake msamaha, show genuine repentance. There is no forgiveness without genuine repentance. Sikia, wazee wengine walinilea walilala.